Rafiki, ni fursa nyingine tena njema ambayo tumepata ya kuendelea na somo letu linalosema mafundisho ya awali ya Kristo, na hii ni sehemu yetu ya 4. Kwa hiyo kama ukuweza kupata nafasi ya kusikiliza sehemu ile ya kwanza, ya pili na ya tatu, nitakushauri ufanye namna hiyo. Usisahau tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanalenga ama yamejikita kujenga imani yako wewe uweze kufika mahali ukafikiri kama Kristo, ukazungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kwa maneno mengine, ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikiri kwako ni kwa muhimu sana katika uhusiano wako na Mungu, kwa sababu ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na matokeo yako yanategemeana na kuamini kwako, na kuamini kwako kunategemeana na kufikiri kwako. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu. Twende Waibrania mlango wa 6, na katika sehemu hii ya 4 tunaenda kuangalia kitu ambacho wanasema kinaitwa mafundisho ya mabatizo, kama ulivyoona kichwa cha somo. Kwa Waibrania 6:1-3 inasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuwekea mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Sehemu hii ya 4 tunakwenda kuangalia mafundisho ya mabatizo kama ilivyoitwa. Sema mafundisho ya mabatizo. Mafundisho ya mabatizo. Mafundisho ya mabatizo. Tumekwisha kuangalia kutubia kazi zilizokufa, tumekwisha kuangalia imani kwa Mungu. Sasa nataka tuangalie swala zima la ubatizo. Sasa kuna mambo mengi ambayo yako kwenye ubatizo, sio mengi sana, ni machache, lakini ambayo yamekuwa yakileta migongano katika jamii. Na kwa sababu hiyo nataka tuweze kuangalia mambo machache. Nadhani kabla ya kufika mbali sana, kwanza tuanze kuangalia neno batiza maana yake nini. Neno kubatiza maana yake nini? Sawa? Okay. Anasema neno kubatiza, ili neno batiza. Neno batiza ama ubatizo linatokana na neno la lugha ya Kigiriki. Maana yake ni, anasema ni baptizo. Baptizo. Sawa? Baptizo. Na ukisoma maana yake anasema kwa Kiingereza is to dip repeatedly, maana yake ni kuzamisha ama kutumbukiza, kuzamisha kwa kurudia. Anasema pia to submerge of vessels or sunk, ama kuzamisha kitu chini ya maji. Kwa mfano uko kwenye bahari ama uko kwenye ziwa ama uko kwenye mto ama uko kwenye kisima ambacho kina maji, basi unazamisha, unateremsha chini. Kwa kifupi ndio hivyo niseme. Sasa najua kuna ubishani mkubwa sana. Vipi kuhusu ubatizo wa mtoto mdogo? Vipi kuhusu ubatizo wa mtu mzima? Je, kuna ubatizo kwa maji mengi, kwa maji kidogo? Kubatiza maana yake ni kuzamisha. Sasa huwezi ukazamisha ukiwa na maji kwenye kibakuli. Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Na nafurahi kwamba nina fursa ya kuzungumzia hichi kitu kwa sababu mimi nimepitia batizo zote mbili. Wa maji kidogo ya kibakuli mwaka 73, nasemaje hapa? Na wa maji mengi ya kuzamishwa baharini, wala sio mtoni. Ingawaje alikuwa anabatizia kwenye mto, kwenye maji yanayotembea. Maana yake pia kubatiza ilikuwa maana yake ni kwamba dhambi zako zimeoshwa ama uchafu wako umeoshwa. Lakini pia mwaka 2009 nikabatizwa kwa maji mengi. Kwa hiyo kuna vitu tutaviongea hapa tuviweke Sawa. Kwa hiyo kubatiza maana yake ni kuzamisha. Na mara nyingi ilikuwa inatumika kwamba wanatumia maji, sio mara nyingi, mara zote actually, unless ukute sehemu haina maji. Sasa baada ya kusema hayo, twende kwenye neno moja kwa moja. Kuna aina mbalimbali za ubatizo zimezungumzwa katika neno, na ndo maana waliandika kitabu cha Waibrania akasema mafundisho ya mabatizo. Na kwa sababu hiyo sasa nataka tuangalie tukiwa na mtizamo kwamba batiza maana yake ni zamisha. Zamisha, si ndio? Na haswa kwenye maji, ndani ya maji. Lakini neno lenyewe maana yake ni zamisha. Sasa zaidi imekuwa ikitumika katika maji. Hilo likae hapo. Sasa nataka nizungumze mambo mawili ya haraka haraka. Kwanza niende nyuma sana kwenye neno, alafu nataka nizungumzie habari ya Musa kidogo na ubatizo, alafu nitoke niende nizungumzie habari ya Yesu na ubatizo wake, alafu nitarudi sasa nianze kwenye ubatizo wa Yohana, alafu tena kwenye mtiririko na kufika kwenye ubatizo unaotuhusu sisi. Na nitakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuanze kuangalia aina ya kwanza ya ubatizo ambayo nataka tuizungumze. Aina, je, niandike hapa. Aina za ubatizo ama mabatizo ambao tunaona kwenye Biblia. Kwa hiyo tuanze na wa kwanza. Wa kwanza tunaupata katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 10. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10. Tutaanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili. Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Kwa kuna ubatizo niite ubatizo wa Musa. Batizo wa Musa ambao anasema watu walibatizwa katika wingu na bahari. Nazingatia anachosema, anasema wote sikia ule mstari wa pili, anasema wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakabatizwa wawe wa Musa. Kwa hiyo anazungumzia wana wa Israeli walivyokuwa wakitoka Misri, wakati wingu liko juu yao limewafunika, na wakati wanapita kwenye bahari ya Shamu, anasema kwamba walibatizwa wote wakawa wa Musa. Kwa hiyo unapobatizwa, unabatizwa uwe wa fulani. Hilo nataka tuliweke wazi kwanza. Sasa kabla hujakurupuka na kusema kwamba nabatizwa kuwa wa Pentecoste, wa Assemblies of God, wa dhehebu fulani, Lutherani, wa Anglikana, wa Katoliki, yote hiyo ni batili. Na unisikilize. Musa anazungumzwa hapa kwa sababu Musa ndo alikuwa kiongozi, alienda kuwakomboa Waisraeli kutoka Misri. Na ili tusichanganyane, katika Agano Jipya utakapobatizwa unabatizwa kwa yule aliyekukomboa ambaye ni Yesu. Ndio maana hao wanaokuambia lazima ubatizwe hapa uwe wa kwetu ni wanakueleza ukweli, kwa sababu dhehebu lako alikukufia, huyo mchungaji hajakufia, mtume na nabii hajakufia, sijui mwinjilisi hajakufia, huyo mwalimu hajakufia. Aliyekufa kwa ajili yako akakununua kwa damu yake ya thamani ni Yesu. Kwa hiyo huwezi ukabatizwa uwe wa mwanadamu. Musa ilikuwa ni picha. Kumbuka Musa na taifa la Israel ilikuwa ni mfano wa kile ambacho kinakuja, wanaitwa kanisa la nyikani. Na ndio maana hata tunaposoma Biblia wahusika wawili wakubwa ni Musa pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuweke wazi, haubatizwi wa fulani, haubatizwi wa mtu fulani, haubatizwi wa dhehebu fulani. Hiyo ni dhana potofu kama ambavyo nitakuonyesha. Sasa hilo tuliache kwanza. Kwa huo ulikuwa ni ubatizo wa Musa. Sihitaji kupiga kambi sana kwa sababu hautuhusu. Na yani inaeleweka. Ubatizo mwingine ambao nataka tuzungumzie haraka haraka ni ubatizo wa Yesu. Na twende kwenye Mathayo. Kuna ubatizo wa aina mbili. Kuna ule ubatizo alienda kwa maji kwa Yohana, nitauzungumza muda sio mrefu, lakini kuna ubatizo mwingine wa mateso yake nataka tuuzungumze. Kwa hiyo nataka twende Mathayo 20. Mathayo 20 alafu mstari ule wa Una Yakobo na Yohana wanagombania nafasi. Tuanze mstari wa 20, tutaenda mpaka mstari ule wa 23 pale. Mathayo 20, 20 hadi 23. Anasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si amri yangu kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Okay. Sasa ili tuweze kwenda sambamba na hii story hii nataka tukaisome kwenye Luka 12, ama tukianza ngoja tuende ama tuangalie kwenye Marko, ngoja nitafute sehemu ipi inaenda kuwa nzuri zaidi. Okay, twende Luka 12. Story hiyo hiyo. Kuna kitu nataka ukione pale rafiki. Luka 12 alafu mstari wa ngapi? Tuanzie mstari kama wa 40 na ngapi? Wa 40 na ngapi hivi? 40 na ngapi? 40 na ngapi? 40 na ngapi? 49. Mstari wa 49 mpaka 50 pale. Anasema, nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa. Na anasema ni nini nitakalo zaidi? 50. Lakini nina ubatizo nipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Kwa hiyo anazungumzia ana ubatizo ambao lazima aupitie. Na ubatizo huu ndo anawaambia wale wana wa Zebedayo, je, mnaweza kukinywa kikombe? Mnaweza kupitia kwenye ubatizo wangu wa mateso? Kwa hiyo kufa kwake ilikuwa ni ubatizo wa mateso. Na wale wa jamaa wanawaambia kwamba hakika sisi tunaweza. Wanang'ang'ana, vijana wameamua kuwa ving'ang'anizi. Labda tukaangalia story, twende kwenye Marko 10:38. Marko 10:38 tena. Alafu mambo yatakaa vizuri. Marko 10:38. Marko 10:38. Haleluya. Anasema hivi. Okay, story ile ile tena ya hawa jamaa. Anasema wamemwomba kuketi mkono wa kuume na wa kushoto, ama nianze 35 hadi 38. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Kama watoto wadogo vile. Baba, niambie kwamba hutakataa. Niambie kwamba hutakataa kwanza. Alafu ndo aombe. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakawaambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wa kuume, mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Wapenda madaraka hawa. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakawaambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Okay. Kwa hiyo anasema ubatizo wangu mnauweza? Wanasema tutauweza. Kwa hiyo ubatizo wake kwa nini? Ubatizo wa mateso. Kwa hiyo tuiache. Jinsi alivyokuwa anaenda kufa msalabani na kuteseka ilikuwa ni ubatizo wake, ubatizo wa mateso. Sasa tuuache huo. Sasa nataka twende, kwa hiyo ilikuwa ni aina ya pili. Kwa hiyo ningeandika hapa B, ningesema ubatizo wa mateso wa Yesu Kristo. Sasa tafadhali unaponisikiliza, hii ilikuwa ni special kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo usije ukaondoke hapo ukaanza kwenda kujitesa kwa sababu umekuwa Yesu. Hujaitwa kuwa mkombozi wa ulimwengu. Hii ilikuwa ni special kwa ajili ya Bwana Yesu. Sisi tunashiriki kwenye nini? Tunashiriki kwenye utukufu wake. Maana kwa sharti ateswe na baada ya hapo ufuate utukufu. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye utukufu wake kama ambavyo tunaona muda sio mrefu. Baada ya kusema hayo, Sasa nataka tuende kwenye aina nyingine ya ubatizo ambayo tutaangalia sasa, na niandike hapa, inaitwa ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana. Sasa sitapiga kambi sana hapa, lakini zungumza maneno machache. Twende Marko mlango wa kwanza, alafu tutaanza mstari ule wa ngapi? Tuanze mstari wa 4 mpaka wa 5. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletao ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordan wakizungama dhambi zao. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja kuhusu ubatizo, kipindi hichi ambacho Yohana alikuwa amekuja akibatiza. Kipindi ambacho Yohana alikuwa amekuja akibatiza, swala la kubatiza halikuwa swala geni. Na usisahau kwamba Wayahudi walikuwa wako chini ya utawala wa Warumi. Na kwa maana hiyo, kwa wakati ule kulikuwa kuna watu mbalimbali pia ambao walikuwa ni walimu, wana falsafa. Kwa wale waliosoma vyuoni, kwa mfano nakumbuka mimi wakati nikisoma chuo kikuu tulijifunza habari za mtu anaitwa Aquinas, kuna mtu alikuwa anaitwa Aristotle, kuna mtu alikuwa anaitwa Socrates, kuna mtu alikuwa anaitwa Plato. Kwa mfano Socrates, kama nakumbuka vizuri, aliishi miaka 384 kabla ya Yesu Kristo kuja, na nilijifunza habari zake nikiwa chuoni. Sasa unisikilize vizuri. Kwa kipindi kile ambacho Yohana Mbatizaji anakuja kufundisha, ilikuwa kitendo cha wewe kwenda kubatizwa na, kwa mfano napoenda kwa Yohana, maana yake ni kwamba nasema nakubaliana na mafundisho yake, nakubaliana na ambacho anakifundisha, na kwa maana nakubali kuwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo chochote ambacho Yohana anakifundisha nikishabatizwa, basi natakiwa na mimi nianze kukifundisha. Kwa hiyo nakiamini na kukifundisha. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tuende kwenye Mathayo mlango wa 3, alafu tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Anasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndio ilikuwa message yake. Amekuja kuhubiri kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Alafu ukiendelea mstari wa 5 anasema, ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto Yordan, huku wakiziungama dhambi zao. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo watu wakaanza kwenda. Alafu ukiendelea mbele mstari wa 13, tutaenda mpaka mstari wa 17. Anasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Kumbuka dhana ninayokueleza hapa. Dhana ilikuwa ni kwamba nikibatizwa kuwa wa Yohana, maana yake nasema kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yohana. Kwa hiyo Yesu anapokuja kwa Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji anakataa kwa sababu anafahamu kabisa kwamba Yesu ni mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo ndio maana anataka kumzuia. Mstari wa 15, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Huo ni mlango wa 3. Tunafahamu mlango wa 4 mstari wa kwanza, Bwana Yesu anapelekwa nyikani kwenda kujaribiwa na Ibilisi. Tuko sawa sawa? Tunafahamu mstari wa 12 anarudi kwao. Alafu nataka tuende mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo meseji ile ile aliyokuwa nayo Yohana Mbatizaji, Yesu baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji naye anachukua meseji ile ile, anasema tubuni, anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo anaendelea na meseji ile ile. Kumbuka ulikuwa ukibatizwa kuwa fulani, maana yake umekuwa mwanafunzi wa. Na ndio maana basi tutaona muda sio mrefu tunapobatizwa si kuwa wa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba tumekubaliana na mafundisho yake na message aliyokuwa nayo ambayo ni message ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nataka ulione hilo kwanza. Kwa hiyo kubatiza ilikuwa ina sura hiyo kwamba unabatizwa kuwa mwanafunzi wa fulani. Okay. Na baada ya hapo sasa ukienda kwenye kwa mfano Yohana mlango wa 4, Yohana mlango wa 4 na mstari ule wa kwanza.
Anasema hivi: kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Unaona hiyo? Anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Kumbuka unabatizwa kwa mwanafunzi wa fulani. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba unapobatizwa unakuwa mwanafunzi wa fulani. Kwa hiyo baada ya Bwana Yesu kubatizwa na Yohana, naye akaendeleza meseji ile ile ya Yohana. Kumbuka wakati huo Yohana Mbatizaji pia baadaye alikuja kukamatwa akapelekwa gerezani. Kwa hiyo Yesu anaendelea na meseji ile ile. Lakini wale waliomwamini Yesu nao wakaanza kuvutiwa na habari za ufalme wa Mungu, akaanza kuwabatiza, pamoja na kwamba sio yeye mwenyewe ila ni mitume waliokuwa naye wakawa wakibatiza. Sasa hiyo ilikuwa ni engo moja ya ubatizo wa Yohana. Sasa ubatizo wa Yohana ulikuwa na sababu mbili kubwa. Moja ni kuonyeshe, alafu na Yohana mlango wa kwanza ndaanza mstari kama wa 10 na ngapi? 19. Sawa? Anasema hivi, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwamba ngoja, lakini itakuwa nimeanzia mbali sana. Tuanze mstari wa 29. Yohana 1:29 itakuwa imekaa vizuri. Anasema siku ya pili yake amuona Yesu, yani Yohana Mbatizaji amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenituma kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema kwamba mimi nilikuwa sina namna ya kumjua Kristo ni nani, isipokuwa Mungu aliyenituma akaniambia kwamba nenda kaanze kubatiza. Na katika kubatiza kwako, yule ambaye utamwona Roho Mtakatifu amekuja juu yake kama ua, kama njiwa na kubakia, huyo ndiye Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo ya kwanza ya Yohana Mbatizaji kuja akibatiza. Sababu ya pili tunaipata kwenye Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19, tutaanza mstari ule wa kwanza na mpaka mstari wa 4. Anasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi ya juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Mstari wa 4. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Kwa hiyo anasema kazi ya pili ya ubatizo wa Yohana ilikuwa ni kuwaambia watu wa Israeli kwamba yes, mnatubu sasa hivi, lakini mnatakiwa mumwamini yeye atakayekuja nyuma yangu ambaye ni nani? Yesu. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi ya ubatizo wa Yohana. Moja, ili kumdhihirisha Kristo katikati ya wana wa Israeli, lakini mbili, kuwaambia watu basi huyo Yesu atakapojitokeza katikati ya watu wamwamini. Kwa hiyo tunaishia hapo na habari ya ubatizo wa Yohana. Sihitaji kupiga kambi sana, hautuhusu, ilikuwa ni kwa kipindi hicho, ulishapita. Kwa hiyo mwisho tunabakiwa na ubatizo mwingine ambao nataka tuangalie sasa hivi. Tunasemaga ambao umezoeleka unaitwa ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji ambao wengine wanasema maji mengi. Kwa hiyo ngoja niweke hii mengi kwenye mabano. Sawa? Kwa sababu kuna wengine hawakubaliani na hiyo. Sasa ndio hapa nataka tuzungumze, somo letu linaanza sasa. Okay. Swala la ubatizo wa maji mengi ama ubatizo wa maji limeleta mtafaruku, limeleta mgogoro, limeleta mgawanyiko katika kanisa. Na lengo langu sio kuendelea kumwagia petroli kwenye huo moto ambao unawaka. Sio lengo langu. Lakini labda unisikilize tu. Kwanza, dhana ya kubatiza ilitoka wapi? Si ndio? Kumbuka nazungumzia ubatizo wa maji mengi. Nitatumia takriban kama dakika 15 hivi. Okay. Tuanzie mahali. Tena tuanze Marko 16. Marko 16. Nianze mstari ule wa 15. Haya ni maagizo ya Bwana Yesu baada ya kufufuka. Sasa sikiliza. Anasema hivi: Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Anasema nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yule atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo kufuatana na maelekezo yaliyoko hapa, Bwana Yesu anazungumzia habari ya kubatizwa ni baada ya kuamini, sio kabla ya kuamini. Unabatizwa baada ya kuamini. Hayo ni maelezo ya Bwana Yesu. Twende sehemu nyingine tuangalie maelezo ya Bwana Yesu. Mathayo 28, baada ya Bwana Yesu kufufuka. Tunaanza mstari wa 18. Anasema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kumbuka nilikwambia habari ya kubatizwa, unakuwa mwanafunzi wa fulani. Mkawafanye kuwa wanafunzi. Sawa? Anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hayo ni maagizo ya Bwana Yesu kwamba baada ya watu kuamini mnatakiwa mwabatize. Alafu mkishawabatiza mnawafundisha kuwa wanafunzi wangu. Kwa maneno mengine, kitendo cha mtu kukubali kubatizwa ni kusema, anasema mimi niko tayari kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa baada ya kusema hayo, kuna kitu nataka nikiweke sawa tena kidogo kabla hatujafika mbali sana. Hapa amesema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa naomba unisikilize vizuri, kwa sababu nataka kugusa kitu hapo ambacho kitawaletea shida wengine. Ama okay, labda kabla sijagusa hichi nataka kukigusa kwanza tusikilizane kitu kimoja. Okay, Bwana Yesu amesema hivi, nendeni mkahubiri Injili kwa viumbe wote. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tuko sawa? Baada ya wewe kuamini. Sawa? Ngoja niingize hichi kitu ninachotaka kukiingiza hapa, itaenda vizuri. Twende Matendo ya Mitume mlango wa pili. Matendo ya Mitume mlango wa pili. Naomba unisikilize vizuri sana rafiki. Na nitaanza mstari ule wa nianze, ni story ni ndefu. Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu amemwagika, Petro amehubiri injili ndefu sana. Nataka nianzie mstari ule wa 36, alafu tutasoma mpaka mstari wa 38, 39. Especially mstari wa 38. Matendo ya Mitume 2:36 hadi 38. Kwa hiyo Petro anawaambia Wayahudi wanaomsikiliza, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Alafu 37 anasema hivi, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38 Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu. Ndio anachotaka ukione. Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Okay. Anasema, je, niandike hapa. Anasema hivi, mkabatizwe kwa jina lake Yesu. Sasa huyu ni Petro, alikuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu, ndiye aliyeachiwa kanisa na Bwana Yesu achunge. Kwa amekaa na Bwana Yesu miaka mitatu na hiyo na nusu. Sawa? Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Na nataka nisize ile dhana ya kwamba unabatizwa kuwa wa fulani. Twende wa Korinto, ama kabla ya kwenda wa Korinto twende kwanza Matendo ya Mitume hiyo hiyo mlango wa 8, alafu twende mstari ule wa 16, ama nianze wa 14 hadi wa 16 ili uweze kupata context. Matendo ya Mitume 8:14 hadi 16. Anasema hivi, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Kwa hiyo Petro na Yohana wakati wanakwenda Samaria, wanafika wanakuta watu hawajapokea Roho Mtakatifu, lakini wamebatizwa kwa jina la Yesu. Na kule Petro anasema kwamba tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu. Sasa swali ni hili, mbona Yesu alisema watu wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Na ndivyo ambavyo tunabatizana makanisani kila siku. Lakini ukitaka kuelewa hichi kitu, kuna vitu kadhaa ndivyo ambavyo nataka nikueleweshe hapa, kwamba mitume hawa walikaa na Bwana Yesu muda wa miaka 3. Tuliona kwenye Yohana mlango wa 4, Yesu akiwa pamoja nao walikuwa wakibatiza. Na kumbuka kubatizwa, watu walibatizwa wawe wa Musa. Tuko sawa sawa? Na hapa Yesu watu wanapobatizwa walikuwa wanabatizwa kuwa nini? Wanafunzi wake. Na kwa maana hiyo walikuwa wanabatizwa kuwa wa Yesu. Kwa hiyo aliposema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mitume walikuwa wanaelewa wanazungumza nini. Kwa sababu kitu cha kwanza, sema sina muda wa kueleza hapa, kitu cha kwanza, jina la Baba anaitika kwa jina gani? Yesu anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu lakini hamkunipokea. Kasome Yohana mlango wa 5. Nenda soma Yohana mlango wa 10, anaeleza hivyo Bwana Yesu. Kwa hiyo jina la baba yake ni nani? Yesu. Ile jina halikuwa la kwake, yeye alipewa na baba yake Mungu. Akamwambia hili jina, utazaa mtoto mwanamume jina lake utamuita Yesu. Yeye ndiye atakuwa mwana wa aliye juu. Lakini pia Roho Mtakatifu naye anaitika kwa jina la Yesu. Ukisoma Yohana 14:26. Kwa ndio maana akusema kwa majina ya, amesema kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Hajasema kwa majina ya, amesema kwa jina la. Kwa wote hao watatu, kumbuka Mungu ni mmoja, tulishaona pale mwanzo, Mungu ni mmoja. Kwa wote wanaitika kwa jina moja. Na ndio maana unaona mitume sasa wanabatiza watu kwa jina la Yesu, na ilikuwa ina maana zaidi ya hapo. Sasa usisahau kitu kimoja. Biblia inasema wazi kabisa katika Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina lingine lolote tupasalo kuokolewa kwalo chini ya mbingu na nchi isipokuwa jina la Yesu. Na ukisoma Warumi 10, nadhani ukisoma mstari wa 11 hadi wa 13, anasema itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana, nani? Bwana Yesu, ataokoka. Tuko sawa mpaka hapo rafiki? Sasa baada ya kufika hapo, kabla sijaingiza pointi ya ubatizo wa maji mengi, niweke kwanza hapa. Tunabatizwa kwa jina, kama alivyosema mitume, kwa jina la Yesu. Sawa? Swali linakuja, kwa nini? Kwa nini? Sasa nataka kulijibu sasa hivi. Lakini kabla sijalijibu niweke kitu kimoja. Ama ngoja nielezee chenye nataka kuelezea. Kwa nini? Kitu cha kwanza, moja, napobatizwa kwa jina la Yesu inathibitisha kuwa mimi ni mwanafunzi wake. Hiyo ni kazi ya kwanza ya ubatizo wa maji mengi. Ninapobatizwa katika jina la Yesu Kristo, inathibitisha kuwa mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini kitu kingine ambayo safari yake ni ndefu, sijui kama muda utaruhusu, lakini nimeshafundisha somo la agano. Kwa hiyo rafiki, nitakushauri ukatafute message inahusiana na somo la agano. Kwenye somo la agano tuliona hivi, ukisoma kwa sababu ya muda hauruhusu, ukisoma Mwanzo 48, wakati Yakobo amekwenda Misri kwa mwanae Yusufu, wakati Yakobo amezeeka na karibia kufa, Yusufu akachukua watoto wake wawili, Ephraim na Manase, Manase na Ephraim, akawapeleka kwa baba yake ili baba yake awabariki kabla hajafa. Alipofika pale, ukisoma ile story utaona kwamba Yakobo kwanza alibadilisha mikono. Mkono wa kulia ukaenda kwa mtoto aliye mdogo ambaye ni Ephraim, mkono wa kushoto ukaenda kwa Manase ambaye mtoto mkubwa. Biblia inasema Yusufu haikumfurahisha, akaiondoa ile mikono akairudisha sawa sawa, lakini Yakobo akamwambia hapana, najua ninachokifanya. Manase naye atakuwa mtu mkubwa. Hilo ni la kwanza. La pili, Yakobo akamwambia Yusufu hivi. Hapa tukasome, maana nikisema hivi hivi sasa haitasaidia. Ngoja tende haraka haraka. Mwanzo 48. Mwanzo 48, niende mtuanze mstari wa 5. Anasema hivi, Mwanzo 48:5. Anasema mpaka mstari wa 6 tutasoma. Mwanzo 48:5 hadi 6. Anasema hivi, Yakobo anamwambia Yusufu, basi sasa wanao wawili waliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu, yaani Ephraim na Manase, watakuwa wangu kama Ruben na Simeoni. Anachofanya nini? Anawa-adopt, anawaasili. Anasema Manase na Ephraim watakuwa ni watoto wangu kama alivyo Ruben na Simeoni. Kwa hiyo anawaasili, adoption, adopted. Na ndivyo ambavyo na sisi tumeingia kwenye familia ya Mungu, tumekuwa adopted. Sawa? Alafu anasema hivi, na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Kwa maneno mengine Yakobo anasema hivi, Manase na Ephraim watapata urithi kutoka kwangu. Watoto wengine utakaowazaa wewe Yusufu ambao ni wadogo zao Manase na Ephraim, wao watapata urithi wao kupitia majina ya Manase na Ephraim. Na tunafahamu Yesu Kristo aliasiliwa kuingia katika nini? Kwa Abraham na kwa Daudi, kwa sababu yeye ni ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo aliingia kwa kuasiliwa, kwa hiyo anakuwa ni mzao wa Abraham kwa sababu ya kuasiliwa. Na kwa maana anapewa urithi na anapata urithi kwa Mungu, lakini sisi tunapata urithi wetu kupitia Yesu. Ndio anasema sikiliza mstari wa 6 anasema, na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Kwa leo tunasema kwa jina la Yesu Kristo watapata urithi wao. Kwa hiyo sisi tunapata urithi kupitia jina la Yesu. Ndio maana mitume wakawa wanawabatiza watu kwa jina la Yesu, sio la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, kwa sababu walikuwa wanaelewa lugha ya agano. Kwa hiyo sababu ya pili ni hii kwamba tunabatizwa kwa jina la Yesu ili nini? Ili kupata urithi wetu. Na ilikuwa ni hatua ya muhimu sana. Ndio maana kila mtu aliyemwamini Yesu alimbatiza kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi alimbatiza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama hujabatizwa kwa jina la Yesu kuna shida. Tabasamu kidogo. Tuko sawa? Sasa niliachie hilo hapo. Katafute somo linalohusiana na agano utaelewa zaidi. Sawa? Sababu ya tatu ambayo nataka niingize habari ya ubatizo wa maji mengi ni hii. Twende Wakolosai mlango wa pili mstari wa 11 hadi wa 12. Wakolosai mlango wa pili. Wakolosai mlango wa pili mstari wa 11 hadi wa 12. Anasema hivi: katika yeye, yani Yesu Kristo, mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Sasa sikia 12. Anasema mkazikwa pamoja naye katika nini? Katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Anasema tulizikwa pamoja naye katika nini? Katika ubatizo, tukafufuliwa pamoja naye. Anasema kwa kuamini hilo, anasema, ngoja nirudie tena, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Anasema kitendo cha mimi na wewe kuamini kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, tulipoamini zile nguvu, basi maana yake ni kwamba tukaunganishwa kwenye mauti yake na kufufuka kwake. Sasa niache na ninginie hivyo, twende kwenye Warumi 6. Warumi 6. Alafu tutaanza mstari ule wa 3. Anasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye, mstari ule wa 4, naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tuko sawa? Alafu anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mnaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tunaishi pamoja naye, tukijua kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Sasa unisikize vizuri.
Anasema ninapoenda kubatizwa maana yake nini? Ninapomwamini Mungu kuwa alimfufua Yesu kutoka katika wafu. Kumbuka msingi wa kuokoka kwetu ni nini? Tunaamini kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, tunapata haki. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu ni Bwana juu ya vitu vyote, napata wokovu. Kwa hiyo anasema ninapoamini kuwa Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, maana yake nini? Anasema nakuwa nimeziamini zile nguvu za ufufuo. Na kwa sababu hiyo basi naunganishwa na Yesu, ile nguvu ya ufufuo inaniunganisha mimi na Yesu katika kufa kwake na kufufuka kwake. Kwa hiyo unapoenda kutumbukizwa kwenye maji mengi, maana yake ni kifo cha Yesu, ulizikwa naye. Alafu anasema unavyotoka, unatoka katika upya wa uzima. Kwa hiyo kinachokutoa kwenye yale maji, ninavyoingia naingia nikiwa wa kawaida. Navotoka kwenye yale maji natoka na nguvu ya ufufuo imelock na ifungia katika mwili wangu. Kwa hiyo inaanza kufanya kazi katika mwili wangu. Anasema itasababisha vitu kadhaa. Moja, itasababisha kwamba mimi nienende katika upya wa uzima. Tuko sawa sawa? Ule mstari wa 4. Anasema itanisababisha nianze kuenenda katika upya wa uzima. Maana yake nini? Maana yake takataka zote, makorokoro yote yalikuwa yakihusiana na Adamu, yote yote, dhambi ya kurithi, sijui unaita laana, unaita sijui matambiko, sijui unaita mwenendo wa baba zako na babu zako usiofaa. Si ndio maana uhitaji ukombozi baada ya kubatizwa maji mengi. Vyote vinaondoka, vinafia pale. Kwa hiyo natoka mtu mpya. Nafanana na Kristo, sio anayefanana na Adamu. Niliingia kwenye maji nafanana na Adamu. Napotoka natolewa na nguvu ya ufufuo nikiwa nafanana na Kristo, naanza kwenda kwenye upya wa uzima. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili anasema inachosababisha, ule mstari wa 6, inasababisha mwili wa dhambi ubatilike. Kwa maneno mengine, inaua nguvu ya dhambi katika maisha yangu. Mwili wangu unakuwa usumbuliwi na dhambi tena. Tuko sawa? Alafu sababu ya tatu anasema kwamba pia kwa kuwa Kristo akiisha kufufuka hafi tena wala mauti haimtawali. Maana yake ni kwamba hii nguvu ya ufufuo inahakikisha kwamba mauti hainitawali tena. Na kwa maana hiyo kama nitaendelea kuamini hivyo na kumwamini Yesu Kristo na kujiunganisha naye, maana kwa kuwa Kristo hafi na mimi sitakufa tena nikiamini. Kwa hiyo inafanya mambo matatu. Kwa hiyo sasa tukija hapa, kwa hiyo inapatia urithi, lakini sababu ya tatu inasababisha nguvu ya ufufuo ifanye kazi katika maisha yangu, ambayo tumaini inatupa hayo mambo. Moja, inanifanya nienende katika upya wa uzima. Mbili, inasababisha mwili wangu usisumbuliwe na dhambi tena. Na tatu, inasababisha mauti isinitawale, bali na mimi niweze kuishi katika upya wa uzima na milele kama Yesu Kristo. Hiyo ndio sababu ya tatu walikuwa wanamaliza katika jina la Yesu. Sababu ya nne tunaipata katika waraka wa kwanza wa Petro. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3. Tunaenda na mstari ule wa 21. Mstari wa 21. Anasema hivi. Alikuwa anazungumzia habari ya gharika na maji na kitu gani, jinsi watu walivyokufa na nini na nini. Mstari wa 21 Petro anasema hivi. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo. Anasema unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema ninapokuwa nimeaminia na ninapoenda kubatizwa kwa maji mengi, maana yake ni kwamba sio tu kwamba nakuwa nimeunganika kwenye kufa kwake na kufufuka kwake, lakini ni uthibitisho wa kwamba mimi naamini kwenye nini? Kwenye nguvu ya ufufuo. Na anasema kitendo hicho kinanipa dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa hiyo sababu ya nne iliyofanya kwamba mitume wabatizwe katika jina la Yesu ilikuwa ni dhamiri, kupata nini? Dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa hiyo ubatizo wa maji mengi unanipa dhamiri safi mbele za Mungu. Maana yake ni kwamba nakuwa sina tashwishi. In fact mtu ambaye hajabatizwa kwa maji mengi huwa inampa shida. Inakusumbua ndani hata kama hutaki. Sasa baada ya kusema hayo, hizo ndo sababu nne za haraka haraka. Ziko nyingine labda unazijua, lakini at least nne nazifahamu hizo, kwamba hizi ndo zilikuwa zinasukuma mitume wabatize watu kwa jina la Yesu. Unabatizwa kuwa wa Yesu, sio kuwa wa Assemblies, sio kuwa wa Lutheran, sio kuwa wa Anglikana, sio kuwa wa nani, unakuwa wa Yesu.
Lutheran haikukufia, Assemblies haikukufia, Pentecost haikukufia, sijui huduma ya kwenu mnaita nini, chini ya mti International Gospel na chini ya mbao International, haikukufia. Wala huyo mtume wako hakukufia, wala huyo mchungaji wako, wala huyo whatever. Yesu Kristo peke yake. Kwa kama unaenda mahali wanakuambia tukubatize ili uwe wa huduma hii, kimbia. Unajiingiza kwenye matatizo. Nenda sehemu sahihi ambao wanakuambia tunakubatiza ili uwe wa Yesu. Na unabatizwa katika jina la Yesu. Yes, nafahamu alisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, lakini angalia mitume walitekelezaje hilo agizo. Wanasema kwamba tunatakiwa tubatizwe kwa jina la Yesu. Kwa nini muhimu kubatizwa kwa jina la Yesu? Mambo haya manne ambayo nimekutajia. Kama haya hayatoshi kukushawishi utafute maji uende ukabatizwe kwa maji mengi, sijui sababu ipi nyingine unataka. Si maana ubatizo sio swala la alama. Ni lugha ya agano. Inakufanya uwe kitu kimoja na Yesu, uunganike naye kwenye mauti yake, kufufuka kwake na kuketi kwake mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo ni jambo kubwa kuliko unavyofikiri wewe. Na ndio maana kwa mfano ukienda kwenye nchi nyingine kama za Asia huko, ukisema mimi ni mwanafunzi wa Yesu hawakusumbuki. Wanaanza kupata shida siku ukienda kubatizwa maji mengi, vurugu inaanza. Sasa baada ya kusema hayo, tuende tukazungumzia ubatizo wa Roho Mtakatifu kwanza unaofuata. Ubatizo unaofuata, tulikuwa tuko kwenye D, ubatizo unaofuata E ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sawa? Hili ni agizo ambalo alitoa Bwana Yesu. Kwanza alianza kuzungumza Yohana wakati anabatiza. Twende nikakuonyeshe Mathayo 3. Mathayo mlango wa 3 na mstari ule wa 7. Ama hapana, tuanze mstari ule wa ngapi? Mstari wa 11. Mathayo 3 mstari wa 11. Yohana Mbatizaji anasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji anasema mimi nawabatiza kwa maji hapa. Kumbuka tunaona ubatizo wa Yohana kazi yake ni nini? Anasema atakayekuja nyuma yangu ambaye ni Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa tuende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Maana mambo yanakaa vizuri rafiki. Haya mambo hayataki hasira, hayahitaji kugombana, ni mambo ya kuelewa, mambo ya ufahamu yani, au sio? Okay, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, naanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 kwanza. Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Sasa sikia mstari ule wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho siku hizi chache. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu pia Bwana Yesu anasema inaitwa, kwa lugha nyingine inaitwa ahadi ya Baba. Ahadi ya nani? Ya Baba. Ndio kitu ambacho nataka ukione. Alafu anasema mstari ule wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo anasema mtapokea nini? Mtapokea nguvu. Ngoja niandike, kuna neno niandika. Anasema mtapokea nguvu mkiisha kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Nguvu ya nini? Nguvu ya ufufuo. Nguvu ile ile iliyomfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Twende kwenye Matendo ya Mitume 11. Nadhani kuna kitu nataka nikuonyeshe pale. Wakati Petro amekwenda nyumbani kwa Kornelio, alafu wamerudi sasa mitume wanamchallenge, kwa nini ulienda kwa watu wa mataifa? Nataka usikie ule mstari wa 16, kuna kitu nataka nikuonyesha. Anasema hivi, Baada ya Kornelio na familia yake kubatizwa. Mstari wa 16 anasema, nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. 17, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile, yani zawadi aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba letayo uzima. Sasa angalia, anasema, nikirudi juu yake, nikirudi mstari wa 15, anasema ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Kwa hiyo anasema pia kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, anasema ni kushukiwa na Roho Mtakatifu. Naomba niandike kwa kifupi kwa sababu ya nafasi. Kushukiwa na Roho Mtakatifu. Sawa? Na ukienda ukasoma kwenye Matendo ya Mitume 4, kwa sababu ya muda tutaweza kwenda pale, ukasoma mstari ule wa 30 31, wanasema pia kujazwa. Kujazwa Roho Mtakatifu nao neno hilo hilo la kubatiza. Nataka niweke maneno yote haya ili kusoma kwa Biblia asikuvuruge. Kwa hiyo aidha nasema kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, unasema kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu, kushukiwa na Roho Mtakatifu ama kujazwa na Roho Mtakatifu, anazungumzia kitu hicho hicho, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa baada ya kuyasema hayo, tumeona kwamba Roho Mtakatifu anapokuja unapokea nguvu. Sasa hii nguvu ni muhimu. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu unafanya nini? Niseme labda mambo mawili makubwa. Mawili makubwa. Mawili makubwa. Ya, mawili matatu. Yanaweza akawa mengi, lakini nataka nichague tu mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, ubatizo wa Roho Mtakatifu unakupatia nini? Kitu cha kwanza, nianzie wapi? Okay, twende Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 na mstari wa 13. Anasema hivi: kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, basi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa hiyo anasema ninapobatizwa kwa Roho Mtakatifu naingizwa kwenye mwili wa Kristo. Kwa hiyo ninakuwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza unaniwezesha kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Sina mahali pa kuandika, lakini ndio hivyo hivyo. Sawa? Inaniwezesha kuwa, kitu cha kwanza inaniwezesha kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Ndivyo anavyotueleza katika Wakorintho wa kwanza 12. Kitu cha pili kingine ambacho ni kikubwa ambacho inafanya, tukienda kwenye Wagalatia 4, Galatia mlango wa 4, nikianza mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo kitu cha pili inanisababisha mimi kuasiliwa kuwa mwana wa Mungu na kuwa mrithi wa Mungu. Kwa maneno mengine inanipatia uwezo wa kudhihirisha uwana wangu, ambao inaendana na sababu ya tatu, kwamba moja, nakuwa mwili wa Kristo, sehemu ya mwili wa Kristo. Mbili, inanifanya mimi kuwa mwana, kuweza kudhihirisha uwana wangu, ambao inanifanya kuwa mrithi. Na tatu, kwamba napewa nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya ufufuo, ambayo inaniwezesha na mimi kutembea exactly kama Bwana Yesu mwenyewe alivyokuwa akitembea hapa duniani. Kwa hayo, hizo ndo faida ambazo nazipata kupitia kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kuwa mwili wa Kristo. Alafu mbili, inathibitisha kuwa mwana ama adoption, alafu ambayo itanifanya kuwa mrithi. Tatu, inanipa nguvu ya ufufuo ya kudhihirisha uwana wangu. Na ya nne kabisa na ya mwisho kwa hii hapa, Matendo nani, Warumi 8, Warumi 8. Sababu ziko nyingine nyingi, lakini kwa sababu ya nafasi yetu ndogo ni utangulizi, tunasema nikupe mambo machache ambayo atakusaidia kuanza safari yako ya wokovu ili uelewe umepata nini. Kwa hiyo tukienda Warumi 8:11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yenu. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu kutoka katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo anasema anapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, hii nguvu ya ufufuo ambao uliipokea katika na kuiamini utendaji kazi wake katika nini? Katika ubatizo wa maji, ubatizo wa maji mengi. Maana yake hii nguvu ya ufufuo, Roho Mtakatifu anapokuja na kunibatiza, inaanza kufanya kazi na kuhuisha mwili wangu. Kwa maana nyingine inaanza kuzuia mwili wangu usife. Na kwa maana hiyo inanifanya mimi niwe mzima mwenye afya wakati wote. Sasa kama una Roho Mtakatifu alafu unaumwaumwa ovyo, ni kwa sababu hujajua umebeba nini. You see, kama una Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kazi yake ni kuhuisha mwili wako. Moja, anazuia mwili wako usipate magonjwa na maradhi, lakini mbili ni kuhakikisha kwamba mwili wako haufi. Sasa wanasema mbona watu wanakufa? Wanakufa kwa sababu hawajajua. Ndio maana tunaleta mafundisho kama ya neema na kweli ili kukuletea maarifa, kwa sababu kitu ambacho huna ujuzi nacho hakiwezi kukusaidia. Sinaweza nikachukua sasa hivi shilingi milioni 1 alafu nikaificha chini ya kitanda chako. Kama hauna habari kuna shilingi milioni 1, unaweza ukawa una shida ya 100,000 na ikakusababisha kwamba ukafukuzwa kwenye nyumba, kumbe kuna chini ya kitanda chako kuna milioni 1. Lakini ile milioni haikukusaidia wewe kwa sababu ulikuwa hujui kama ipo. Kwa hiyo na wewe kuwa na Roho Mtakatifu, kama haujajua anafanya hizo kazi, haiwezi kukusaidia kitu. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa hizo ni baadhi tu ya faida ambazo unazipata kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hayo ndo mabatizo ambayo yanazungumzwa, nilitaka uyajue na ndio ambayo yanazungumzwa katika neno. Sasa ukiyaelewa haya yatakusaidia. Kwa kama hujabatizwa kwa maji mengi, ningekushauri ukafanya hivyo. Sasa unisikilize vizuri. Ubatizo wa maji mengi na hata ubatizo wa Roho Mtakatifu, unisikilize vizuri, usije ukanikoti vibaya. Nikusaidie kitu. Ni wa muhimu sana. Kubatizwa kwa maji mengi, na wanaobatizwa kwa maji mengi ni mtu aliyeamini. Sasa kumbuka, ubatizo wa maji mengi na wa Roho Mtakatifu, yes, Yesu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Sawa? Kuna wengine wanasema kwamba huwezi kujazwa Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa. Si kweli. Ukisoma Matendo ya Mitume 10 ukaanza mstari wa kwanza mpaka wa 46, utaona nyumbani kwa Kornelio walijazwa Roho Mtakatifu kwanza, alafu ndo Petro akazungumzia habari ya wao kubatizwa kwa maji. Kwa hiyo unaweza ukabatizwa kwa Roho Mtakatifu kwanza, alafu ndo baadaye ukaja ukabatizwa kwa maji, ama unaweza ukabatizwa kwa maji kwanza, alafu baadaye ndo ukaja ukabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na vinaweza vikaenda vyote viwili kwa wakati mmoja, ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hakuna formula. Maadamu tu umeelewa kwamba vitu vyote hivi, ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Kwa vyote vinaweza vikaenda pamoja sambamba, ama ukaanza ubatizo wa maji ukaja ubatizo wa Roho Mtakatifu, ama ukaanza ubatizo wa Roho Mtakatifu ukaja ubatizo wa maji, ama ukawa ubatizo wa maji na wa Roho Mtakatifu, vyote vikaenda kwa wakati mmoja. Hayo yote nimeona, staili zote hizo tatu nimeziona. Tuko sawa? Lakini nachotaka kusema ni kitu hichi. Ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, lakini sio lazima kiasi kwamba ufungie wengine nje. Sasa naona watu wanasema, nisikilize kabla hujaruka. Twende Luka 23. Twende Luka 23. Alafu twende mstari ule wa 39. Tutasoma mpaka 43. Anasema hivi, Luka 23, 43, 39 mpaka 43. Anasema hivi, na mmoja wa wale wahalifu walioangikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, e Yesu, huyu mwizi yuko msalabani rafiki, kumbuka hilo. E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Bwana Yesu akumkatalia na kumwambia, sikiliza, peponi huingii kwa sababu hujabatizwa kwa maji mengi. Peponi huingii kwa sababu hujabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Moja, mwizi alikuwa hawezi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu alikuwa hajaja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hakukuwa na nafasi ya kwenda kubatizwa kwa maji mengi. Alichofanya nini? Alikiri jina la Yesu, akaliamini jina la Yesu. Kumbuka hakuna jina lingine chini ya mbingu na nchi tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu bwana alichofanya, aliliitia jina la Yesu. Alipoliitia jina la Yesu, Yesu akamwambia leo unaingia. Ndio maana akakwambia kwamba ubatizo wa maji mengi na wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kuliko unavyofikiri. Na ni ubatizo wa maji mengi, sio wa maji kidogo.
Lakini sababu kwamba mtu hajabatizwa kwa maji mengi ama hajabatizwa kwa maji na hajabatizwa kwa Roho Mtakatifu haitamnyima uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele tunaupata kwa kuliamini jina la Yesu. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli, utaenda ubatizwe kwa maji mengi kwa jina lake. Lakini ukikataa, hautanyimwa mbingu, lakini utakuwa ni Mkristo ambaye umepungukiwa. Moja, hujamheshimu Bwana wako. Mbili, faida zote nilizozitaja hapa za ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu utakuwa umezikosa na maisha yako yatakuwa ni magumu. Lakini haitakunyima uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele unapata kupitia jina nani? La Yesu. Ndivyo neno linavyotuambia hivyo, Yohana 3:18, Yohana 20 mstari ule wa 31. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo zingatia hayo. Kama hujabatizwa maji mengi, nenda ukafanye hivyo. Otherwise endelea kusonga mbele katika Kristo. Tumefikia mwisho wa sehemu hii. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo.